Naitwa John Elisha Magule, ni mkazi wa Morisheni ambaye mtani huu ambao ulikuwa kwenye mkutano. Mimi na kero yangu moja au mbili. Kwa mfano kama sisi hapa tuna kibanda chetu hiki hapa ambacho mnachokiona hiki hapa. Yaani tangu tumewekewa tumechota mara ya kwanza kwanza, sasa hivi kila kifanya hivi mchoteshaji wetu kwa kweli maji hayatoki. Na sisi wengine hatuna mabomba, tunategemea hapa. Nitakapokwenda kwenye bomba la mtu mwingine ambaye amefungua, basi unakuta bei yake inakuwa tofauti, hasa dumu moja shilingi 200. Hasa mimi kama mimi sina uwezo wowote. Je, hiki kibanda hiki mtuwekea kwa njia gani?
Jina ni Vera Diki. Napenda kuwapongeza kwa ujio wenu. Mimi ni ombi. Nilikuwa naomba mwe msiache kuja, mwe mnafanya jinsi ya kuja mara kwa mara ili msikilize kero za watu. Kwa sababu kwa kweli kuna kero nyingi kama hivyo, hatuna maji. Na maji ni uhai. Ukikosa maji huwezi kufanya kitu chochote, lakini ukipata maji unaweza kufanya vitu vingi vya maendeleo. Hata kazi zako nyingi unafanya kwa sababu kuna maji, lakini kama hamna maji vitu vingi vinalala. Kwa hiyo tunaomba muwe mnapanga ratiba za kuja hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, inawezekana kabisa. Alafu tumesikia kwamba tuna maji ya Sagara, tuna maji ya visima. Kwa nini isiwezekane vyote hivyo vikafanyika tukapata maji? Tatizo ni nini mpaka tukose maji na tuna maji ya mchemcheme ambayo yanatoka Sagara na tuna maji ya visima vilivyochimbwa? Shida inakuwa nini mpaka tunapata matatizo hayo yote wananchi wa Kongwa? Na sisi tunaipenda Kongwa yetu.
Nimeshtuka kuona baada ya kusikia maji leo na yamekuja kwa sababu sisi tumekuja. Lakini ndugu zanguni, mwaka jana nilitoa agizo hili hili ambalo nalitoa leo. Tukasema mwananchi hutakiwi kukaa na kero moyoni, si ndio? Ofisi zetu ziko wazi, namba zetu za huduma ziko wazi, na bahati nzuri mpaka kwenye message zile za tunatuma, si ndio? Toa kero yako, hata kama ikiwasilisha makao makuu, hii wanachambua hii ya Kongwa naipata. Swala la kutoka maji usiku hapa au kutoka maji kabisa hapa, kichoteo hiki kikiwa kina deni kutoka kwenye mita ya ile kabla kulikuwa kuna deni ambalo kimsingi mita hizi ni kama simu. Mathalan, kuna watu wenye mtandao wa Voda wanasongesha? Siku wale wanasongesha au Tigo sio unahitaji sio nini? Nivushe. Sio boostisha. Sasa ukikopa kwenye simu, maana yake ukija ukiweka vocha inafanya nini? Au ukiweka M-Pesa inafanya nini? Ndio kinachotokea hapa. Kwa hiyo maana yake ilitakiwa kiweke kiwango cha juu zaidi. Na ndio maana nikamsimamisha mamangu hapa kumwambia nini? Kilichokuwa kinafanyika hapa ilikuwa ni deni ambalo kimsingi tushamwambia muda mrefu alipe. Sasa swala hili ndio maana linaathiri. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio issue ya DUWASA, ni issue ya nini? Changamoto. Sasa mama, kama unaona kuna changamoto katika kukiendesha, wasilisheni ombi chini ya mwenyekiti, tutajua namna gani ya kufanya. Kama inawezekana na kupitia kikao hiki, ukisema mimi kweli nitalipa deni langu kwa wakati, tunaweza tukatoa hii mita tukaweka mita ya kawaida ili mwisho wa mwezi tulipe. Kongwa hatuna shida ya maji kwenye visima vyetu. Nilisimama mwaka jana hapa nikasema mradi wa umeme ukikamilika pale Mbande tutasukuma maji masaa 24. Tunavyosukuma haya maji masaa 8, masaa 9 kwa siku, ndio maana haya tunagawana. Leo Morisheni ataenda mara siku 4, huku sio yataenda wapi, yataenda maeneo mengine, unaona? Lakini kama tungekuwa tuna maji ya masaa 24 kila siku, tusingekuwa tunakaa tunaongea habari za maji hapa. Nadhani kama habari za maji tungekuwa tunaongea hapa ni namna ya kulipa na mambo mengine, lakini sio kama maji hayatoki majumbani.
Na katika hizi huduma zetu pia tuna wajibu wa mteja, lakini pia tuna haki za wateja. Kwa katika mojawapo ya haki ya mteja ni kupata maji. Kwa hiyo inabidi mteja apate maji safi. Ambapo bahati nzuri naamini wote mnapata maji safi. Na katika yale maji safi sasa, ukipata yale maji kuna wajibu wako, unatakiwa ulipie bili. Kwa katika hilo pia ni jukumu letu mojawapo la msingi kwamba ili uweze kutumia maji yetu lazima utulipe bili zetu kwa wakati, ili na sisi tuendelee kutoa huduma ya maji safi. Si ndio ndugu zangu?
Jina naitwa Vumilia Richard Maloloso. Vile vile kuhusu huduma za maji, Mimi nafurahi, mimi naamini, yani toka jana nasema kwa sababu sijapata muda wa kuinua jana mpaka leo nimeacha hapo. Mimi sina bomba, lakini jirani yangu ana bomba, maji baridi yanatoka, yaani unaenda kuoga unafanyaje. Kwa kweli tunashukuru kwa huduma za maji sasa hivi ni nzuri.